Karibuni. Nimeona kutokea mbali mna shida kubwa sana.
Tunaomba tusaidie. Rafiki yangu ana shida kubwa sana, msaidie baba.
Sasa mimi siwezi kuwasaidia, labda tuite wazee.
Sawa baba.
Tuko tayari?
Tupo tayari.
Basi tuwasikilizeni wazee watakachosema, nadhani tutapata ufumbuzi wa swala lenu.
Sawa.
Nimekosa utulivu. Oh, mapenzi nini ni oya oya, jamani, mapenzi utumwa nasema oya oya, kwani mapenzi mdudu gani? Yeah. Oya oya.
Karibuni sana jukuu zangu.
Asante.
Mna matatizo makubwa sana. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Mpo tayari?
Tupo tayari baba, tupo tayari. Tunaomba msaada jamani.
Swala lako la kutokupata mtoto limeisha. Lakini kuna sharti moja tu. Na sharti lenyewe inatakiwa ulale na mizimu.
Sasa mtaalamu jamani, atalalaje na mizimu na hiyo mizimu anaipata wapi?
Mizimu itakuwa kwenye mwili wa mjukuu wetu. Kwa hiyo dawa zote zitakuwa kwenye mwili wa mjukuu wetu. Kwa hiyo utashiriki tendo la ndoa na mjukuu wetu tena mara mbili, hapa kilingeni na nyumbani kwako kwenye kitanda unacholala na mume wako. Je, mpo tayari?
Samahani.
Hapana, hapana, sipo tayari.
Lakini samahani mtaalamu, labda hauwezi kutusaidia kwa njia nyingine yoyote tofauti na hiyo jamani.
Hakuna sharti nyingine zaidi ya hilo. Kama mpo tayari, mnakaribishwa.
Mbona leo asubuhi asubuhi? Kulikoni?
Naendaje? Unachonichekesha nini?
Haki ya Mungu. Halima, nimepatikana mimi. Hivi
Hebu zungumza kitu kinachoeleweka. Mimi sio mwanamke mwenzako. Sawa? Nimekuambia naenda mazoezi. Sasa unachochekesha ni nini? Au unataka nikuombe ruhusa?
hayo yanihusu. Nimeshangaa tu. Mbona jimu imekuwa ghafla? Alafu mbona kila ninapokuuliza kuhusu mrejesho wa ile hela ambayo nimekupa ya biashara, unakaa tu kunikwepa kwepa?
Sijakuchenga.
Ni kwamba nilikuwa nasubiria kila kitu kiwe chini ndio tukae chini tupige mahesabu. Na kuhusu hela, by the way, kuna some amount nilimpa mama kwa ajili ya kuleta mzigo. Kwa hiyo nafikiri very soon utafika. Sema kama kuna kingine.
Mungu wangu. George, mbona wewe ni mwongo hivi? Hapa tunamwongelea mama yupi? 'Cause kama ni mama yako, hakuna chochote anachojua kuhusu hii hela. In short, ajui hata kama kuna hela ambayo tumechukua kule kwa mama.
Unajua Halima, ndio maana nasemaga kila siku unanidharau, uniheshimu. Hivi kilichokufanya ukatoka hapa na hiyo miguu yako ukaenda nyumbani ili uje? Huh?
Yaani unajisikia unachokiongea?
Oh yeah.
Umeniudhi sana. Hivi unajua nikwambie kitu kimoja, Stacy? Watu wanatoa mpaka ndugu zao kwa mizimu ili mambo yao yakae sawa. Wewe kulala na mganga tena handsome vile. Eh? Unaanza kulialia. Ningekuwa ni mimi dada, mbona watu wangeshangaa kwa maajabu yangu? Ha.
Popote.
Hebu niache. Tena ni hivi, nisikilize. Ni matatizo yako. Sawa? Nimejitoa tu mimi kama rafiki yako. Sina unasaba wote na wewe. Lakini nashangaa ninavyojitoa, lakini bado hata mwenzangu huoni. Au unaona kuna kitu nafaidika mama eh? Au unahisi mimi naweza nikakupoteza ndugu yangu?
Sasa ndo nakuwa mkali hivyo jamani.
Nitaacha kwa mkali? Eh? Ni wewe mwenyewe kujiongeza dada. Mimi nimechoka bwana kukuona kila siku. Ah.
Basi rafiki yangu, kesho tutarudi.
Haya ndo mambo ambayo nilikuwa nataka kuyasikia kutoka kwako. Subiri nikwambie kitu rafiki yangu. Safari yako ya matibabu inabidi uwe jasiri sana. Inabidi uwe ngangari. Tena uwe mwanamke wa shoka. Umenisikia? Na sio kulialia kila siku. Nimechoka. Umesikia?
Basi nimeshakubali, sasa ucheke. Mbona bado umenuna?
Nitacheka rafiki yangu mambo akishakamilika. Kwa sasa hivi bado sijaelewa kabisa.
Hmm? Una akili timamu wewe? Kwa nini hujawahi kuona hata kwa udogo thamani yangu? Wewe kila siku unanihesabia makosa. Hmm?
Lima, mimi sijawahi kukuhesabia mapungufu. Tatizo ni nafasi uliojiposition kwenye maisha yangu. Leo fikiria. Kunidharau wewe. Kunikagua simu wewe. Kuniona malaya wewe. Eh? Kunikatisha ndoto zangu ni wewe. Mpaka sasa hivi imefikia sehemu sasa ambapo kwenda kunidharau nyumbani kwetu. Kunizalilisha kwa mamangu. Kusema kwamba nimeomba hela kwenu ili nionekane ombaomba. It's because of your fucking 5 millions. Yeah, I can feel that.
Because of 5 fucking million. Jaji wewe leo ndo unaweza kuongea maneno, si ndio? I want to promise you. Kama hiyo hela kuna malaya yoyote amekula hiyo hela, huku ndani tutauana.
Kwa sababu hivyo milioni 5 mimi ndo naonekana ombaomba. Na nitakurudishia hivyo vihela vyako.
Oh, ndani ni majeraha, nimekosa utulivu. Oh, mapenzi nini ni oya oya, jamani, mapenzi utumwa nasema oya oya, kwa hii mapenzi mdudu gani? Yeah. Oya oya, yanawatesa wengi nye mimi oya oya, mapenzi yeah.
Mapenzi, mapenzi, oya oya. Mapenzi uchungu, mapenzi, oya oya.
Sister, habari?
Salama, mambo?
Hapa ndo kwa George Brand?
Yes.
Ah, okay, kuna mzigo nilikuwa nimlete hapa nyumbani.
Sawa.
Ulikuwa usinilete.
Sawa.
Okay. Na kila kitu kinajieleza kwenye mzigo.
Sawa.
Dereva na kuoga wapi na wapi mzee? Au ndo mtoto popote in the building.
Sio kweli bro. Siku hizi madereva tu tunapiga maji kama mamba kila wakati tu.
Una lolote wewe bisho tu bana.
Karibu bro.
Eh bwana, mimi sio mkaaji sana. Nimetoka huko nikasema nipite hapa chap nichukue kamera. Si unajua nina kimuemue, nataka nikaizindue leo new brand kwenye kazi.
Kamera ipi kaka? Maana kuna mtu nimempa akuletee.
Mba cha masiara bwana. Hamna kamera yote nilopokea. Na mbona hujanijulisha?
Shuka nakwambia.
Mimi hamna kamera yote nilopokea na kama umempa mtu mbona hujanipigia simu?
Serious bro. Mimi nimempa mtu akuletee kamera. Nimekupigia simu yako ikawa haitoki. Sasa nikasema ngoja nimpe akuletee, maana na mimi nilikuwa na abiria wangu wa kwenda mbali. Kwa hiyo nikasema si nikakuchoma baadaye ukanilaumu, nikakwamisha pia mipango yako. Nikawa nimempa kamera akuletee.
Sasa na mtu uliompa atakuwa ampeleka wapi? Maana mimi kamera sijapata.
Basi sawa, hebu ngoja nichukue simu nimpigie, maana udogo isije kama amelaza na mzigo wa pesa mingi.
Hebu fanya.
Se. Najua mzigo ushapata mpaka saa hizi. Yeah. Temba vipi?
Poa kaka. Mzigo nishafikisha, sema simu yangu haikuwa na text wala dakika, nikashindwa kukupa mrejesho.
Ah, sawa. Umempa nani?
Nimempa mke wa jamaa.
Hapa sasa kumechangamka. Umeshachangamka tayari sasa.
Yaani kaka umezingua. Yaani umezingua. Kwa nini unafanya mambo bila kunishirikisha Ramu?
George, ili tena unataka kuniwekea mjadala kweli? Nimekuelezea kila kitu George. Mimi nilikuwa naondoka na abiria wangu kwenda kumchukua. Sasa ningefanyaje bro? Njia ya pekee ambayo nimeiona ni kumpa huyu dogo akuletee kamera ili nisije nikakufelisha kwenye mipango yako.
Yaani mara 10,000 ungeondoka na hiyo kamera urudi uje unikabidhi mimi mwenyewe kuliko hicho ulichokifanya.
Tatizo yani George, hao madogo bana, huyu dogo ndo ameshindwa tu kunielewa. Mimi nimempa mzigo, nimempa kabisa, nimemsisitizia nikamwambia ukifika pale mpe George, ukimkosa rudisha mzigo. Ndio maagizo ambayo nimempa mimi. Samahani kaka, mimi najua haijawa nzuri.
Na wewe unajua kabisa tumemficha kila kitu Halima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afu rafiki yangu ndo unaenda kuniuzia kicheche kweli? Ah, hiyo haifai kaka.
Hivi vitu yani hizi lawama sasa zinakuja kwangu sasa. Yaani sikutarajia lakini ila kaka, samahani sana. Yaani samahani mno. Mimi najua unavyojisikia. Ila sikupanga hiyo hivyo. George, sasa wewe umewaza tufanye nini? Ana Kiukweli namjua shemeji yangu, yaani ni mgumu kuelewa. Tunafanyaje hapa? George.
Ngoja niende nyumbani.
George, sasa unasahau na simu. Acha mawenge kaka. Yaani wewe una litaira kweli. Sema lila mpaka mifupa. Baba baki. Wajinga swali wao. Na kila siku hawaishi, tunazidi kuanguka.
Ila kama nachoyo nafsini, natamani kusema yamkini, pendo limezama di, pendo limezama di, mwingine sina wa kumpa moyo ndo sina, yani umeniteka mazima, umeniteka mazima.
Yani tumetoka far away, nisingependa uniache we,